Hatuna sababu ya msingi ya kuendelea kuruhusu chumvi ghafi iletwe kutoka nje ya nchi kuletwa ndani ya taifa letu. Tulilifanyia kazi jambo hili kwa muda mrefu na wenzangu ndani ya serikali, tumekaa kama serikali na tumekubaliana. Sasa ni mwisho kwa wale wanaotuletea chumvi ghafi kutoka nje. Kama analeta chumvi ghafi kutoka nje au ameshanunua yote tulionayo hapa ndani kwanza. Hayo ndiyo maamuzi ya serikali yetu. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi cha Watanzania, yeye mnamuona alishaamua tangu alipoingia ndani ya kiti chake kuilea sekta binafsi ya nchi hii.
Kwanza ni masoko. Kama unavyoona chumvi, hasa mwaka huu tulikuwa na msimu mzuri sana, kwa sababu jua maana yake ni chumvi. Lakini changamoto ukienda hata kule chini tumeshasimamisha msimu kabla hata ya wakati. Hii mvua imeanza juzi. Ni kwa sababu hamna pa kuweka, hamna pa kuuza. Bei tunaouzia kwa kweli ni ndogo sana. Tulishafika sisi kuuzia hapa shambani mpaka 15,000 kwa kiroba cha kilo 50. Sasa hivi kufikisha mpaka Mkuranga unaambiwa 8,500. Gharama ya kusafirisha tani 30 mpaka Mkuranga inaweza kufika milioni 2, milioni 3.